Dhidi ya wenyeji wao Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa katika dimba la KMC hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaangalia mechi hii kwa upana wake, wapi ambapo pengine Simba wanaweza kawa wa vizuri kwa upande gani, lakini KMC wako kwa upande gani kwa uzuri wao. Tutaangalia hai dakika 90 ambazo kwa timu zote mbili. Huu ni uchambuzi kuelekea mechi ya siku ya kesho.
Na tunadhaminiwa na Beni Habart Sekondari Kivule Matembele ya pili, elimu ya sekondari kwa miaka 4. Mtoto wako anapata elimu bora kabisa katika viwango vya kimataifa. Namba zao za simu ni hizo hapo chini ambazo zinapita. Hao ni Beni Habart Sekondari Kivule Matembele ya pili.
Ni nzuri sana, ni shule ambayo katika hata ukiangalia kwenye record za mitihani ya kidato cha nne, kidato cha pili na wanaojiunga katika kupata zile A's, hiyo ni shule moja bora sana, Ben Hubert Secondary School iliyoko pale maeneo ya Kivule. Mlete mwanao apate elimu bora, lakini vile vile mlete aje ajifunze kile ambacho pengine anaweza katimiza ndoto yake kwa maisha ya baadaye.
Asante sana mtazamaji na mtangazaji kwa kunipa nafasi nzuri kuweza kuangazia kwa kina mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na KMC ambao mchezo unataraji kupigwa katika viwanja vya KMC Complex maeneo ya Mwenge hapa Dar es Salaam. Leo tunatizama namna gani ambavyo hivi tunavyoeleza Fadlu amezungumza kwa kina, kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba anasema anawafahamu vizuri sana sana KMC katika ubora wao. Ni timu ambayo inacheza mpira kwa kutandaza soka la chini kwa chini. Kama vile unaweza kutizama soka la KMC alipishani sana na jinsi ambavyo wanacheza Azam FC ama wanacheza Young Africans ama wanacheza pia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yeye alichokisema kwamba kuelekea kwa mchezo huu mkubwa wao wanachokiamini spirit kubwa ambayo walikuwa nayo katika mchezo uliopita wakapata matokeo, basi hiyo hiyo pia wataingia kwa mchezo huo mkubwa ili kuweza kuwashangaza KMC. Lakini hebu tutizame namna ambavyo kwa timu hizi mbili hususan zikikutana mpira unakuwaje. Nitoe tu rekodi za hivi karibuni ama tuseme tangu kuundwa kwa KMC kushiriki katika ligi kuu soka Tanzania bara, hakuna hata mwaka mmoja ambao KMC imemfunga Simba. Yaani hata mwaka mmoja tangu KMC imepanda daraja, hakuna hata mwaka mmoja katika kumbukumbu zangu kama zitakuwa sawa, KMC iliwahi kupata matokeo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na waliwahi kupata matokeo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao kuna wakati walipata wastani wa bao moja bao mbili hivyo, lakini kwa sasa kuelekea kwa mchezo huu KMC wanaonekana wako chini sana. Lakini ukubwa ni kwamba Fadlu sasa niseme anachanganyikiwa kichwani. Kwa nini anachanganyikiwa? Kwa sababu tayari tunamuona Mukwala Desa ameshafunga ana bao mbili wastani huo, lakini vile vile pia Lionel Ateba pia naye ana goli mbili. Kwa hiyo sasa kama kocha anaanza kuwa na wakati mgumu kwamba amtumie nani, nani aanze kusimama pale mbele, kwa sababu ukiangalia wastani wa Lionel Ateba amecheza dakika nyingi zaidi kuliko Mukwala, lakini Mukwala dakika chache ambazo amecheza amelevo wastani wa mabao na huyu Lionel Ateba. Kwa hiyo hii inamfanya sasa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na wakati mgumu. Mimi naenda mbali nasema kwa mfano ikitokea Mukwala akaanza katika mchezo huu na KMC alafu akafunga, ni wazi Lionel Ateba akawa na wakati mgumu, kwa sababu mashabiki wetu tunavyoamini ama tunavyowajua, wao wanaangalia mchezaji gani anayefunga, sio mchezaji gani anayeassist. Tunakumbuka mara ya mwisho Lionel Ateba kufunga nafikiri ilikuwa ni Kombe la Mapinduzi kule, kama sikosei, labda visiwani Zanzibar. Lakini tangu ligi kuu imekuja huku tunacheza bado Lionel Ateba hajafanya vizuri hususan kwenye kuscore. That's why unaona mchezo wa mwisho Simba ilicheza na ilipocheza nafikiri bao lake Mavambo liliwekwa, ilikuwa ni mchezo na Namungo kama nitakumbuka vizuri, katika Simba wanapata goli tatu zile nadhani tatu nne hivi walipata huo ushindi, lakini kwenye ule ushindi Lionel Ateba alitoa assist. Hiyo assist alimpatia Mavambo, Mavambo ambaye aliingia kutoka sabu akafunga kwa goli lake la kushoto, goli la kushoto akapiga shuti akafunga. Lakini sasa unamuona Mukwala anakuja mara hii, dakika chache anazocheza anamchallenge Lionel Ateba, na hii maana yake ni nini? Ni kwamba Simba sasa inaanza kuwa na kikosi kipana, kikosi cha ushindani tofauti na misimu iliyopita kwamba kocha ajui ampange nani amweke nani. Kwa hiyo sasa hapa kocha anaanza kuwa na wakati mgumu kutokana na quality yake.
Lakini tuje moja kwa moja, hebu tutizame udhaifu ambao binafsi nimeuchunguza na kuuona kwa Simba. Najua huenda wengine wasiamini kile ninachokizungumza, lakini bado sioni ule muunganiko wa kitimu Simba kufanya kuonyesha kwamba ni timu ambayo bado imeungana kama vile ambavyo kitendo hicho kinapatikana Young Africans. Simba ukitaka ujue uone muunganiko wa kitimu, hususan ikifungwa Simba huwa inachezaje. Tumemkumbuka Gamondi juzi na mchezo wake na Azam FC mara baada ya kufungwa bao 1-0 na Gibril Sillah, pamoja na kufungwa, lakini yeye hajabadilisha mfumo wake wa uchezaji. Muundo wake wa uchezaji ni ule ule. Kaona nyuma kule kuna Dickson Job, lakini vile vile mara baada ya kutoka Baka, unaona vile vile Mwamnyeto yuko vile vile pembeni ametulia. Unaitizama Yanga haibadiliki, haibadilishi muundo kwa sababu yeye anachokiamini kwamba kushambulia ndio kuna kuwezesha wewe kuweza kuscore goals nyingi za kutosha. Kwa hiyo Yanga ina muunganiko mzuri zaidi kuliko Simba hata hivi tunavyozungumza, na ndio maana unaona hata kama Simba ikifungwa inasheki, lakini pia Simba ikichelewa kufunga, mashabiki wa Simba wanakuwa na pressure sana, wanakuwa na wasiwasi. Kwa sababu kwa nini? Hawajui bao litatokea kwa mshambuliaji, hawajui bao litatokea kwa mkabaji, kiungo mkabaji, hawajui bao litatokea kwa beki, kwa sababu bado kila mtu ana struggle binafsi. Kuna namna inaanza kuingia ile roho fulani, spirit fulani ya kuunganika, lakini bado Simba haijafikia kwenye kilele cha muunganiko ambao Young Africans wameungana, na ndio maana unaona Yanga wamefungwa na Azam dakika 23 ya mchezo tayari Azam FC wana bao 1-0 dhidi ya Young Africans. Lakini hebu fikiria dakika 23 hizo mpaka wanaenda mapumziko. Walivyorudi, ukijaribu kusoma hesabu kwa wale ambao wanajua mahesabu, nani alikuwa anafika golini mwa wenzake mara nyingi zaidi? Utagundua Young Africans walikuwa wanafika golini mwa Azam mara nyingi zaidi, pamoja wako pungufu. Maana yake ni nini? Ni kwa sababu ni timu ambayo ina muunganiko, ina connection. Sasa mtu anaanza kusema kama wangekuwa wametimia, je, Azam wangeweza kushinda? Maana yake wangekuwa na wakati mgumu sana wa kumfunga Yanga ambaye akiwa ameungana, tofauti na kama ingekuwa Simba ndio wanacheza pungufu. Unafikiri kama Simba wanacheza pungufu alafu mchezaji mmoja akapewa red card, isingekuwa vile. Maana yake ungeona hata timu yenyewe spirit yake ingeshuka, alafu pia hata ile mipira kutuliza chini, kusogea katika nafasi Simba isingeonekana hicho kitu. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunajua Fadlu inabidi akifanyie kazi kwa Simba kama anataka kweli Simba kuweza kupata ubingwa, kwa sababu ukiangalia ni takribani miaka 3 mfululizo sasa Simba imekosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia sio ubingwa tu, ukiangalia hata mashabiki wao hawana furaha ya kumfunga mtani wao Young Africans. Michezo mitatu yote Simba amewekwa, mchezo wa nne Simba amewekwa. Kwa hiyo imekuwa ni double double. Huenda ikawa ni mara ya nne mfululizo Simba kukosa ubingwa, lakini mara ya nne mfululizo pia Simba kufungwa na Yanga. Sasa ili isitokee hiyo, maana yake inabidi Simba ichukue hatua, ianze kuangalia mipango yake, jinsi gani ambavyo timu inaweza ikashambulia, kwa sababu inapotoka kwenye mstari wa kati kwenda mbele Simba inapunguza kasi. Lakini hebu tizama Yanga wakishafika katikati, uchezaji wao jinsi wanavyocheza, unaona kabisa kama Boka akiwa mchezoni huko namba 3. Nimeona juzi clip moja watu wamemtengenezea na kimlio cha pikipiki ama bodaboda, don don don. Kwa nini? Yaani anakimbia kiasi kwamba anajua ninapokimbia pale nikimwaga maji Prince Dube yupo kati, ama nikimwaga maji Mzize yupo kati, ama Aziz Ki, ama Aucho pengine atakuwa amesogea na kuchukua mpira na kuanza kumwangalia Pacome ama Clatous Chama yuko wapi, kwa sababu Young Africans yenyewe inacheza kitimu zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo kuelekea kwa mchezo huu kati ya Simba na KMC ni mchezo ambao unaweza ukatoa maswali mengi, unaweza ukatoa vitu vya sintofahamu, lakini tumeshuhudia Simba anapokuwa na wakati wa kuanza kufurahi kwa mashabiki wake. Hii tunawapa tahadhari sasa mashabiki wa Simba kwa mchezo huu na KMC, msiende na matokeo yenu mfukoni ama kichwani. Kwa nini? Miaka kadhaa ilishakuwa hivyo. Yaani ilikuwa Simba kama akishinda ana level point na Yanga, lakini Simba akafungwa. Alipofungwa Young Africans wakaanza kufurahia tena na maisha yakaendelea hivyo yena yena. Ipo hatari sana kama Yanga akimtangulia Simba kuliko Simba akimtangulia Yanga. Wengi wanaweza kanikumbusha kama nitakuwa nimesahau kama mchambuzi tu kibinadamu, lakini unakumbuka kuna wakati Yanga ilishapitwa mpaka point 8 na Simba. Mpaka point 12 na Simba. Jamaa wakascore wakapata alama, wakaja wakaipita Simba wakachukua ubingwa. Lakini Simba akimpita Yanga Huwa mara nyingi anapitwa tu, yani anakutwa na kupitwa. Sasa je, safari hii inakuwaje? Ukiangalia KMC sio kinyonge, mpira wanauweka chini kwelikweli, vijana wanapiga mpira kwelikweli, lakini Simba mara hii tunaona wana spirit kubwa, wana hali kubwa, wana uongozi ambao mara hii wenyewe wamejiepiza kupata ubingwa. Basi tuseme tu kama watachanga vizuri karata zao, lakini wewe shabiki usiende na matokeo yako, kwa sababu isije ikawa mashabiki wa Simba walifurahia wakati Azam anamfunga Yanga siku ile bao 1-0, alafu akashindwa kuja kushabikia timu yao ikazabwa pale complex hapo nani Mwenge mbele ya KMC. KMC inaonekana ipo serious sana, ukiangalia wana alama zao 14 na Simba wana alama zao 22. Juu pale yuko Singida Black Stars mwenye alama zake 23, lakini Young Africans mwenyewe yuko kileleni na alama 24. Kwa hiyo ukiangalia Simba na KMC, Simba na Singida Black Stars wamepishana alama moja, lakini Simba yenyewe ipo nyuma ya mchezo mmoja. Ila ukiangalia Yanga ambayo iko pale kileleni na alama 24 imetai sasa michezo 9-9 na Simba. Kwa hiyo kama Simba anashinda huu mchezo, maana yake tayari anatoka alama 22 na kwenda moja kwa moja kwenye alama 25. Maana yake anaanza kuongoza ligi. Alafu anamsubiri Young Africans katika mchezo wake na Tabora Jiji. Pengine kama ataweza kuifunga Tabora Jiji, Yanga atakuwa amefikisha alama 27. Sasa Yanga kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Simba ana wakati mgumu sana sana sana. Niwaambie tu, ana wakati mgumu mno wa kuweza kupata matokeo mbele ya KMC. KMC wakiwa nyumbani wanakuwa ni wagumu sana, huwa hawakubali kufungwa kizembe. Fadlu amekuwa na mbinu za hapa na pale, lakini Simba kama watabweteka, nikwambie tu, kama watabweteka kwa mechi hii, Simba watalala na viatu. Na hii furaha ya mashabiki wa Simba pengine itakuwa ni kipindi kichache sana, alafu mara baada ya hapo itakuwa ni vilio. Sasa hivi hatuoni wakianza kumlaumu yule Mangungu au nani au Mo Dewji au Fadlu, kwa sababu Simba imeanza kuscore na Simba imeanza kupata matokeo, imemkaribia mpinzani wao Young Africans. Kuelekea kwa mchezo huu, Simba lazima ichukue tahadhari kubwa. Isipochukua tahadhari kubwa, mimi ninayezungumza hapa nitakuja kusema jamaa aliona mchezo, aliuchungulia mapema kwamba Simba inaweza ikapata sare huu mchezo ama ikafungwa kabisa. Na kama ikifungwa, mashabiki wa Yanga wataanza kusema haya vipi, watatunga ule wimbo umekuja umepigwa na bwana mdogo, aibu imekupata. Nafikiri wengi wanaujua, na kuna vibonzo vinakuwa pale, yaani mmoja mkubwa akifungwa huwa kuna kabonzo kanaingia, kawimbo kanaingia kale, vipi kiko wapi sasa, umepigwa na bwana mdogo aibu imekupata. Na kama ungetukuta watu wakubwa ingekuwaje? Sisi ni hayo tu katika matangazo moja kwa moja. Usiache kabisa kusubscribe channel yako kuendelea kupata taarifa mbalimbali kemkem, uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana, na kama una matangazo mbalimbali tutafute pia, na mambo yatakuwa mazuri. Mimi ni mchambuzi wako naitwa Generator.